Buyu wa yeye na bwana Chibu Diamond kurudiana, Wema akapangua shuti. Sasa huku na huku, huku na huku, si inasemekana kwamba yeye Wema na Idris wameshapigana vidochi, na sasa hivi Idris ana mawenge ya kuachana na Wema, ndio maana amepaniki. Kwanza alianza kuposti picha ya demu wake mpya Mganda huyo, alafu baadaye haikutosha akaamua bora ajiondoe kwenye mitandao ya kijamii, maana sio kwa yale mapovu aliyotolewa na timu Wema. Do afadhali Idris huyo hapo nimemwona anaimba eti do.
Mbea ana midomo mingi. Bonge la filter la kimbea. Mbea ana midomo mingi. Bonge la filter la kimbea.
Idris,
Mbea ana midomo mingi.
Idris, kumbe unajua kuimba ndugu yangu. Hebu sogea hivi kidogo kwenye kitonge tupige story ndugu yangu.
Mbea ana midomo mingi.
Ngoja, unataka nisemeje? Si mimi sipigi interview hiyo, eh?
Hivi kwa nini umeyeyuka Instagram?
Sasa mwanangu, kwani unataka ni kwa unaniuliza swali moja kwa moja?
Kwani kuna tatizo?
Kwa nataka uniulize hivi hivi moja kwa moja au nimwachie naye anijibie? Msemaji wangu awe naye kwa leo. Naye atasema kwamba namshauri hisia za mapenzi sijui zisiwekwe mitandao. No, mimi sitoi kauli hiyo.
Sasa tangu lini Nay wa Mitego akawa mzungumzaji wako wakati Yes anakupigaga madongo huyu?
Huyu jamaa mtoe.
Umefuta kwa sababu Wema akakupiga kidochi cha mbavu?
Hakuna chochote bana, mimi siwezi futa akaunti yangu kwa sababu ya mtu yoyote.
Ndio.
Ila mimi sitoi kauli yoyote. Ina muda wake.
Au unamwachia Mungu?
Mwacheje Mungu? Kwani ndo amenifungulia akaunti? Mimi simwachii, mimi hiyo najua kabisa hiyo. Kila kitu kina muda wake.
Aya baba, nasikia Zari amekuunganishia demu mpya, mtangazaji wa Uganda.
Ah, usiniulize bana, studio noma, mimi nitakupigia.
Ah, usiondoke bwana. Eti Nay wa Mitego unazungumziaje kuhusiana na hili swala la Idris?
Nilimwambia na yeye atakukuta haya.
Leo nasikia anafanya na nini? Anafanya biashara ya manani nini? Kauliza kwani famasia? Sasa anafanya biashara ya manani nini? Kwani famasia? Anauza dawa za kichwa za nini? Anauza tumbo.
Idris yule anakimbia. Maskini we. Jana kwenye You Heard nilisema nimeshazungumza na Sepenga. Mazungumzo yetu yalikuwa hivi. Wema Sepetu, hivi kati yako na Idris Sultani nani alimpiga chambavu mwenzake?
Ah, nitie.
Abe, na kusikia Sepenga.
Nitie. Hayo mambo mengine bwana, mimi yako nje ya uwezo wangu.
Anatoa mapovu huyo.
Bwana tu. Don't do that. Unajua kwamba wewe yule unafanya naye kazi sehemu moja, eh?
Ndiyo, lakini mambo ya ubuyu huwaga zingatiagi masuala ya kazi. Umempagawisha kijana wa watu mpaka kadeactivate page yake ya Instagram.
Mimi sijafanya chochote, Sudi, mimi si nimekaa kimya tu. Wewe umeniona mimi nimefanya kitu gani? Kuna kitu ambacho mimi nimefanya ambacho wewe unaona kwamba labda nimefanya towards him cha kumfanya apanic?
Ah, mimi nitajuaje? Huenda kuna mambo huko chini ya maji huko mnafanyiana. Ndio maana mtu mzima mapovu yanamtoka. Ila wewe Wema ndo unayeweza kumsaidia bwana, asije akafuta ile page yake tukakosa maubuyu.
No. It's just him na fans wake na watu wa Instagram. Nadhani ndio wamemdrive hivyo, lakini pia na yeye pia akue, kwa sababu asifanye vitu vya hivyo drama drama kuendekeza za kipumbavu za nini, kwa sababu mwisho wa siku we all know kwamba hawezi kukaa without his Instagram account. Kaideactivate, lakini mwisho wa siku atarudi. You understand, eh? Instagram account yake inampa kula, inafanya nini, inamsaidia. Juzi amesign contract ya nani hapo. Atakuwa ni mwendawazimu sana kama ataidelete afu ataideactivate kabisa. You understand? So sidhani kama it will last long.
Kweli Wema, kwa nini unasema kwamba Idris Sultan hatukaa muda mrefu kwenye deactivation, atarudi hewani Instagram?
Kwa ninavyomjua itaenda tu kwa sababu tu ya drama drama fulani hivi ya create hapo katikati, basi watu waongee, mwisho wa siku atarudi. So it's haina muda mrefu.
Hivi kwa nini Idris amekuacha Wema?
Ah, si hivyo mtu, unajua mtu unaacha kwa sababu watu vitu vinakuwa havime work out, si ndio hivyo?
Au kisa madanga?
Kwani watu wanaachanaga kwa sababu gani? Kwa sababu mnaona vitu havija work out, mambo hayaja work out, mnaachana hivyo.
Bado unampenda?
Sudi, have a good day, sweetheart.
Jamani do.
Haumpendi?
Sudi, vipi babu? Sudi, mbona afu Sudi wewe mpoko mchokochoko wewe. Wewe mchokochoko sana. Mimi ndio maana sipokeaji simu zako. Leo umeniweza kweli, umenibadilisha namba.
Unampenda wewe?
Leo umeniweza sana.
Bado unampenda Idris eh?
Ah, Sudi. Hakunaga vitu kama hivi bwana. Hebu niache.
Idris ndo roho yako ile.
Ah,
Sepenga yule ndo pumzi yako.
Hakunaga vitu kama hivi bwana. Hebu niache.
Oyo, takupigia nitakupigia. Noma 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 noma. Baadaye weekend hii, The Weekend Chat Show ya Clouds TV chini ya shirika la wambea duniani, tutakuwepo ndani ya Mwanza na First Lady wetu wenyewe Diva the Boss. Kama wewe ni mbea mwenzetu na upo 88.1 Mwanza, ili tuweze kunyapiana nyapiana vizuri, ni follow Instagram kupitia SOUDY, yani Sudi Brown.
Hatushindi. You heard?